Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika habari hii, habari hizi ambazo zimeandaliwa na Vumbua TV katika siku ya leo, ambayo tumeamkia kwenye studio zetu na studio zetu zikiwa na ripoti nyingi za michezo, na michezo hiyo imetoka Zanzibar huko ligi kuu ya Mapinduzi ikiwa inaendelea. Habari hii imekuwa ni nzuri, maana tunaangalia zile breaking news za muhimu ndizo tunazozileta sisi, sio kwamba zote tutazileta, maana wanasema hata Biblia ingeandikwa maneno yote yale alikuwa anafundisha Yesu, basi kitabu hicho kingekuwa kikubwa zaidi ya gorofa wanavyosema. Kwa na sisi hatuwezi kusema yote yanayotokea kule, lakini tunaleta yale ya muhimu ambayo yanakuwa yamekuwa ni lazima kulijua kwa yule mwanavumbua TV au mwana subscriber wa Vumbua TV. Katika habari hii bila kusita, wewe kama hujasubscribe lazima usubscribe hapo chini na kucomment na kushare hii habari ili iweze kukufikia wewe hapo ulipo. Katika habari yangu mimi au habari zetu za Vumbua TV ni kuhusu Yanga vile walivyotua katika visiwa vya Pemba, yani visiwa vya Pemba huko Zanzibar, baada ya kuhitaji kucheza mpira au kushiriki ligi kuu au ligi ile ya Mapinduzi, sio ligi kuu, ligi ile ya Mapinduzi ili kudumisha mapinduzi ya Zanzibar. Lakini Yanga baada ya kutua pale walianza mazoezi, walivyotua wakaanza mazoezi huku sasa usia ukiwa umetoka kwa mchezaji mkongwe wa Yanga ambaye anaitwa Haruna Niyonzima, kwa sababu ni mkongwe. Baada ya kutoka kwao akaja Yanga akachezea miaka 6, afu akaenda Simba, sasa hivi amerudi tena Yanga, ina maana atastafia Yanga. Huyu jamaa anaitwa Haruna Niyonzima fundi Fabregas. Haruna Niyonzima ameongea maneno haya kwa wachezaji wenzao kwamba mpira unatakiwa kuchezwa bila pressure, mpira unatakiwa kucheza kwa kujua jinsi ulivyojua kama ni mchezaji, maana kufika Yanga ni hatua kubwa sana. Ina maana kama mwana Yanga alikuona wewe au chama la Yanga lilikuona wewe kukusajili, ilikuwa ni muhimu kuja Yanga kwa sababu kiwango chako kilifikia kuchezea Yanga. Kwa hiyo na wewe kama mchezaji jijua kuwa unachezea Yanga. Kwa hiyo kuchezea Yanga ni sifa moja wapo katika klabu, maana yake ni klabu bora Afrika au ni klabu kubwa Afrika. Kwa hiyo lazima ujijue kuwa mchezaji inatakiwa ufanye nini kwa wana Yanga. Ili ufanye kitu kwa wana Yanga lazima uwe na mambo mazuri. Lazima uwe na mambo mazuri ya kuzingatia uwepo wako wewe mwenyewe kwa Yanga Sport Club na kujua kuwa mpira ni kazi yako mwenyewe. Maneno ya Haruna Niyonzima yanakuja pale yeye anapoonekana kiwango akishuki na bado anaendelea kupendwa, na yeye ameamua kuambia wenzake kama usia, maana yeye umri unaenda kumtupa mkono wa kucheza mpira, japo anacheza mpira lakini anaonekana kwamba ana miaka 35 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Haruna Niyonzima amekuwa ni funzo kwa wenzie ili aweze kuwafundisha na kuwapa usia ili viwango vyao vio vinadumu visio vinaporomoka. Anasema kama we mpira ni kipaji chako, kikiporomoka kiwango, kama ulikuwa unachezea Yanga unaenda kuchezea timu ndogo, inakuwa ni hatari, sababu timu ndogo hizo zinakuwa sio kwanza, sio ndoto yako. Hakuna mtu anayependa kuchezea timu ndogo, ila inakuwa tu kwa vile ilifika kuchezea timu ndogo na yeye kazi yake ni mpira, lazima ataenda kuchezea timu ndogo. Lakini jifikirie kama wewe ulikuwa Simba au Yanga au Azam, ulikuwa unachukua mshahara mzuri, kwa nini uende kuchezea timu ndogo? Na ujifikirie na ucheze mpira kwa akili na ubunifu na kipaji chako kitumie ili uonekane na timu zingine kubwa uweze kuchukuliwa. Hizi habari zimekuwa ni habari gumzo kwa wanayanga na wachezaji wa Yanga, huku mashabiki wa Yanga wakiwa wanamsikiliza Haruna Niyonzima akiwaambia wenzie ili waweze kujitambua na kuchukua vikombe na mafanikio katika mpira. Lazima uvae medali. Kuvaa medali lazima uchukue kombe. Kombe lolote lile unaloshiriki linakuwa ni kubwa kwako, maana mashabiki wanachohitaji ni makombe. Huwezi kusema Mapinduzi sio kombe wakati umekuja kushiriki. Mapinduzi ni kombe, maana Mashabiki hawachukui pesa kama wao au wachezaji wanavyochukua mshahara. Mashabiki wanachotaka ni furaha ya moyo, yani kutambishiana mitaani kwamba sisi tuna vikombe vingapi. Sasa akijalishi kikombe ni cha milioni 10, inatakiwa tukapambane ili tuchukue kombe. Kwa kombe ndiyo furaha ya mashabiki, na sisi tunapata pesa kupitia mashabiki. Maana mashabiki wasipoingia uwanjani Yanga atashindwa kulipa mshahara, na timu yoyote inategemea mafansi. Kwa ndio maana timu inaitwa kubwa kwa sababu ya mafanikio yake, huku nyuma wakiwepo mashabiki. Ndio maana wanasema mashabiki ni mchezaji wa 12. Katika hayo maneno ya Niyonzima yamekuwa ni maneno konki kwa wenzie, ni funzo kwa wenzie, nao wathibitisha kwamba Haruna Niyonzima ameshakuwa mwalimu, maana ni mkongwe na kiwango chake bado kipo na anaendelea kucheza na Yanga bado wanampenda. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.